Yuko hivi, yuko hivi, aha, sasa kuna hivi, kuna hivi, mbona simuoni kusali? Tayari ameanza siku zake. Ambia ah, sawa basi basi, inabakia ni siri ya baba na mama, na mama ndio anajua mtoto huyu ana siku ngapi. Lakini ikibidi baba anaweza akauliza, mbona simuoni kusali? Mama atatoa taarifa, na mama awe muwazi, amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama aseme yote ili kuepuka lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, huo ndio Uislamu. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Imamu Kushairi anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anasema, qala al-Qushairi anna Umar ibn al-Khattab lamma nazalat hadhihi al-ayatu, iliposhuka aya 6 katika sura 66 kwamba enyi wazazi jiokoeni na moto na familia zenu. Umar akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, naqi anfusana, sisi wenyewe tutajua namna ya kujilinda na moto. Fakaifa lana biahlina, itakuwaje kwa familia zetu, watoto wetu? Qala sallallahu alayhi wasallam, tanhaunahum amma nahakumullahu, wakatazeni watoto wenu yale aliyokukatazeni Mwenyezi Mungu kuyafanya. Watamurunahum bima amara Allahu, na muwaamrishe watoto wenu yale ambayo Allah amekuamrisheni kuyafanya. Kwa hiyo sasa hapa anaonyeshwa mzazi kwamba alilokatazwa mzazi kulifanya na mwanaye mwambie ili alifai. Mwanangu, unamuona huyo? Huyo ni bibi yako, mzaa baba, mzaa mama, muheshimu. Huyo ni mamako mdogo au mkubwa, huyo ni shangazi yako, huyo ni babu yako, mzaa baba au mzaa mama. Hao ni watu wazima, waheshimu watu wazima. Mwanangu, hii haifai, mkataze. Chukua mfano, mtoto wako anaingia, anatoka nyumbani, mabega yako wazi na kawosh, anakwenda kwenye mishemishe zake. Mzazi umemuona na unakaa kimya mpaka anarudi, inakuwaje? Lazima utaulizwa siku ya Kiyama, na wallahi naamini na utaona siku hiyo. Rusaganya kumbe alikuwa anaona kama anazungumza kama anakasirika kasirika, wala sijakasirika mwanangu, mimi niko poa tu. Lakini hiyo siku utadefine. Waislamu wenzangu, hali ya watoto ni mbaya, hali ya vizazi ni mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea hawa malaika. Allah anasema waquduha an-nas wal hijara, kuni za motoni ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad. Qurtubi akasema yani almalaikatu zabania, hao malaika walinzi wa motoni, ghiladhul qulub, wana roho ngumu, wana roho ngumu. La yarhamuna, hawana huruma ya mtu yule aliyemwasi Mungu, hawana huruma naye. Idha sturhimu, hata wakiombwa kumwonea huruma. Khuliqu min alghadabi, wameumbwa kutokana na hasira ya Mwenyezi Mungu. Wahubiba ilaihim adhabu lkhalqi, hawa jamaa wameumbwa kupenda kuwatesa watu tu wanaomwasi Mwenyezi Mungu. Kama hubiba libani Adam aklu taami washarab, kama vile mwanadamu ana tabia ya kupenda kula na kunywa, kula na kunywa. Basi hao malaika wameumbwa wao, yani kula kwao na kunywa kwao ni kukupiga tu. Wewe ulimwasi Mwenyezi Mungu, wewe ulimwasi mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe umekufa bila kusali, wewe unatembea uchi. Shidadun, Allah anasema shidadun. Qurtubi akasema shidadul abdan, wana miili mikubwa, wana nguvu, wana nguvu, hawaendi gym, hawaendi gym hao jamaa. Shidadul abdan, waqila ghiladhul aqwal, wana maneno mazito. Subhanallah. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anawaelezea malaika wa motoni.
Ibn Abbas anasema ma baina mankibail wahid minhum masirat sana, kutoka bega la malaika mmoja Zabania, wale vidume vya motoni vile, kutoka katika bega kwenda katika bega, mwanangu, kifua mwaka mmoja unatembea. Sasa je, akikukamata hivi sana, kukamata tu akutikisa tu kama ndizi hivi. Hao ni malaika wameumbwa kwa ajili yetu sisi. Basi haya si yanatosha kutufanya tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, Allah akasema la ya'suna Allaha ma amarahum la yukhalifunahu fi amrihi min ziyadatin au nuqsan, hawaendi kinyume na Mwenyezi Mungu kwamba piga kwa kiasi fulani, wanapiga kiasi kile kile, ongeza kiasi fulani. Hawa jamaa ni malaika hao. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelezea, anasema ma baina mankibai ahadihim, kutoka katika bega la mmoja wao, baina almashriq wal maghrib. Mwenyezi Mungu anataka kuelezea, yani Mtume anataka kuonyesha kwamba wale watu ni viumbe. Angalia, kuna fashion imeingia siku hizi mjini kwa washikaji, yani watu wote wanapenda kununua t-shirt alafu waonyeshe minyama nyama hii iliyojaa hapa, yani t-shirt inakuwa imejaa, yani hii ni fashion. Sasa mwanangu, minyama yenyewe uroje hiyo? Maana wanakwenda gym, si mnakwenda gym? Kuna gym nyingine katika baadhi ya maeneo mengine wanafanya mazoezi kwa hip hop, bongo flavor na vigoma vya Uruguay, zile nyimbo zinapigwa, wanakata viuno. For example, leo si Jumamosi, sawa? Si mnaona asubuhi inavyokuwa, oya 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 oya, nyimbo nyingine sana, mpe huyo mpe huyo, chukua chukua, kiki kiki, chomeka huyo chomeka huyo, kachelewa kache. Yani hizi ni nyimbo sawa, hizi ni nyimbo zinaimbwa katika gym na yale mazoezi ya asubuhi, sawa. Lakini niwaambie wanaume wenzangu, mbele dem nawe upo nyuma na mnakimbia, dem tracksuit ishaloa huku mwanangu, what is the next my friend? Eti inakuwaje? Tuwe na haya, sifanye mazoezi nyuma ya mtoto wa kike aliyeloa. Just nenda uwanjani kafanya mazoezi, kimbia, nyosha vidole, piga piga miguu nini, la sivyo uwani. Sawa, tuwe na haya. Idha lam tastahi, ukikosa haya, fasna ma shit. Kwa nini nazungumza haya? Umma umeoza. Nakupeni mfano, yaani leo nataka nikupeni mfano. Naomba washikaji, nitakapoonyesha hii, naomba mniambie ni nini kwanza. Kabla ya kuonyesha hii, ngoja niwaonyeshe hiki kitu kwanza. Yaani tuwe imara na vizazi vyetu. Nimeiweka wapi? Au ibilisi kishaondoka nayo? Subhanallah. Kuna kitu nilikuwa nacho, kuna mirungi. Mnaiona hii? Watu wa kamera chukueni. Hii inaitwa gomba, inaitwa gati. Ukienda Kenya inaitwa mogokaa. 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 Ukienda Mombasa kuna mtaa unaitwa mtaa wa Leso au mtaa wa biashara. Mimi mtoto wa Mombasa, nimekaa miaka 8 na nusu au 9. Sawa. Hii ni mirungi. Mirungi ni ulevi. Mirungi ni ulevi, ni haramu. Ni haramu. Ni ulevi. Ni haramu kula mirungi, ni ulevi. Mirungi inadhuru, inaharibu figo. Mirungi inaharibu ini. Mirungi inasaga meno. Mirungi inakufanya unakuwa kama bwabwabwabwa chizi chizi hivi. Mla mirungi mmoja siku moja alipiga gomba, akapiga akapiga akapiga, akapandwa na handas, Handas ni neno la Kiarabu, Kiswahili maana yake ulevi. Akapandwa na handas. Alipopandwa na handas akasikia joto, mna mirungi huyo. Basi akaona ukutani pale kama kuna msumari, lakini kumbe sio msumari. Akavua shati, akaenda akavua shati ili alining'inize ukutani, kumbe nzi mwanangu, si nzi kasepa. Alafu akamfuata, katoa kwenye ukuta, akapeleka shati akaweka pale, nzi karuka. 3 times anafatana na nzi. Na kuulizeni swali, huo ni ulevi sio ulevi? Naam, ulevi. Mirungi inaharibu meno. Washikaji wa Kitanzania, kuna fashion imeingia. Walimu wenzangu, mamatron, patron, kuna fashion imeingia hivi sasa ya kule Big G, watoto wa kiume. Kweli si kweli? Na kuulizeni, ni kweli si kweli? Mnajua maana yake ni nini? Mnakula tu hivi, mtoto wa kiume kila wakati kutafuna, alafu anafanya anatoa Big G nje. Nyie mnajua historia ya Big G? Big G ni Big G. Big G. Kwanza Big G inaharibu meno, inasaga meno. Muulizeni Alex Ferguson aliyekuwa kocha wa Man U miaka ya nyuma, alifanya operation ya meno kwa sababu ya Big G. Dakika 90 anatafuna Big G. Kweli si kweli? Aliharibu meno sababu ya Big G. Lakini Big G historia yake imeanzishwa na masipi wa Ulaya, masidi wa Ulaya, changu doa, wale wauza dada poa, ili wakutane na wateja wao watakapokuwa wanatongozana, harufu ya yule changu doa, yule muuza mwili wake mwanamke, itoke harufu ya ubani ubani. Hii ndio historia. Kwa hiyo waasisi wa Big G, madem changu poa, nyie vipi? Sasa unakula nini Big G? Who are you? Mmenielewa? Lakini nawaomba walimu, mimi ni mwalimu pale Mkwajuni, naomba walimu wenzangu katika shule nyingine tuwe makini na hili. Lakini Big G hivi sasa zimeingia, please take care, please times please, please times please. Walimu tukae makini. Big G ambazo zipo mjini hivi sasa, ukiacha hizi zinaonekana, kuna Big G ambazo hivi sasa zipo zimeingia mjini, zina aina fulani ya madawa ya kulevya. Hebu angalia hii, nitaomba nyie vijana mniambie inaitwa nini, na kuonyesheni tu. Haya, watu wa kamera chukueni hiyo. Mmeiona hiyo? Oya washikaji, nakuulizeni, mmeiona hiyo? Mwanangu wewe umeiona? Oya, acheni kukauka. Oya, umeiona hiyo? Inaitwa nini? Usione haya, tutajie, utapata thawabu kwa kutuzindua. Inaitwa nini? Inaitwa nini? Nini? Inaitwaje? Nef. Nini? Hebu sisikii. Samani. Pef. VIP au inaitwa VEP, si ndio? Inaitwa VEP. Inaitwa VEP hii. Inaitwa VEP. Hii inachajiwa au sio? Inachajiwa. Halafu ikishachajiwa mtu ndo ulevi huu. Hii kuna pahala nimeichukua naitumia kama teaching aid kuamsha umma, kutahadharisha umma. Please, ukimwona mwanao anayo hii na kuna vingine vimekaa kama maiki namna hii, kuna vingine ni kama vidole. Ukimwona nacho please nyang'anye mtoto. Wanavyo Siku moja nimemkuta mtoto mmoja Kariakoo, nimembembeleza, amekataa kata kata, nitakupa Sheikh Rusaganya, nimetumwa na bosi. Bosi wako mwambie nipe mimi, nitakwambia. Siku ya pili naambia bwana vipi? Sema ah, sijui imepotelea wapi. Sijui. Nikamwambia wewe unanizingua mimi. Ah, mimi siwezi kukuzingua bana. Sawa. Nikamwambia bwana, kama unanizingua bwanangu tutazinguana. Ipo siku tutazinguana. Yaani ukiuliza siku ya maswali ya dini na mimi nakuzingua. Sikujibu. Sawa. Sometime Sheikh, unapotaka kufanya kazi ya Mungu katika kuondoa munkar, please changanyika na watu. Ishi nao kama rafiki, kama mshikaji. Kuna munkar nyingine unaziondoa katika staili ya utani. Umenielewa? Oya, nitakuua mimi wallahi haramu. Hapana, unaingia katika staili. Oya, vipi mwanangu? Unagonga, piga, alafu unaweka hapo. Piga, unaweka hapo. Oya, nani kaswali kati yenu? Kuna kijua kimoja Kariakoo, kila wakiniona, salamu alaykum Sheikh, wa alaykum salam. Vipi wanangu? Ah, poa tu. Ah, nani kaswali hapa? Wanatazamana. Huyu mimi nimeswali, waulize hao. Naambia vipi? Naambia ah, basi ndio hivyo Sheikh, tumepitiwa. Bana, muogopeni Mwenyezi Mungu. Swalini katika staili ambayo kuna watu mimi wananifahamu na wafahamu, wanavuta sigara mpaka leo. Wakiniona tu wakati wanavuta sigara, basi mwenyewe unamuona anapooza namna hii kama kapigwa ganzi. Nikifika pale simwambii kwamba ni haram, anamwambia piga pafu tatu za mwisho, naambia naomba sigara, naichukua ile sigara naweka chini, naisaga na kiatu. Sasa wale walioko pembeni nasema oya, wanacheka. Sigara ni sumu. Mnajua kama sigara ni haramu? Na sigara imeandikwa warning kwa lugha ya mkoloni. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kuna msikiti mmoja, muadhini mmoja, nilikwenda kwenye darsa, Sheikh samahani muadhini, basi nimetoa darsa nikazungumzia habari ya sigara, mimi sikujua kama hivi ninavyozungumza. Basi nimefika wakati wa Isha kaadhini, kumbe yule jamaa anapiga fegi. Alipofika hayya ala sala, hayya ala sala, akakata katikati. Sasa baadaye tumemaliza kusali, wale wenyeji wangu naagana nao, mmoja akaingia kwenye gari akanisindikiza mpaka nyumbani. Naambia bwana, asema bana, pale ulipozungumza habari ya sigara yule bwana umetusaidia, tumeshamkataza hasikii. Sigara ni sumu. Sigara ina 3 drops. Sigara ina matone matatu ya nicotine. Nicotine. Drop moja ya nicotine ukiweka katika kijiko cha chai ukimpa mtu anakufa. Ama ukimpa nani, ukimpa sungura wanasema anakufa. Sasa vijana, hii inaitwa ni shisha. Sheikh, wakati nilikuwa nasubiri uje uiangalie na wewe hii. Hii hapa. Huu ndio ulevi umeingia mjini Sheikh wangu. Angalia. Sije kuona unaanza kuyumba. Unaona? Sasa hii mtu anapiga, na nimepata taarifa kwamba humu anaweka oxygen aka bangi. Manake siku hizi bangi inaitwa oxygen na pombe inaitwa sanitizer. Alafu kuna double kick. Sasa mtu anapiga sanitizer, anajumlisha na double kick, anapiga na oxygen. Unalikuta liko mwana, naona kama niko sounds hivi. Mwana huyo. Sasa watoto wote mmekuwa mwana. Siku moja nimemshuhudia mtu mtaa mmoja Kariakoo anavaa kiatu shekhe, kiatu mpaka wanamwekea namna hii, ameshindwa kuvaa, haoni. Alafu wanamshangilia oyo, double kick hiyo na sanitizer. Sasa hii ni hatari. Vijana mnaharibu maisha yenu. Vijana mnaharibu maisha yenu. Kwa hiyo tusimamie malezi, wazazi, watoto wetu tujaribu kuangalia kwenye mifuko yao, kwenye mabegi. Kuna vitu vya ajabu. Nazungumza mimi ni mwalimu, kuna mambo mengine sitaki kuyataja, ni hatari. Tuwalee watoto malezi mema. Hii hapa, na mimi nikasema hii nakwenda nayo leo, nakwenda kuwaonyesha, inaitwa Viper, au sio?
Au VPA. Mwingine ameniambia VPA, mzee wangu ameniambia VPA hii. Huu ni ulevi. Na nitaomba watu wa mitandao waangalie. Mmeiona serikali yetu tukufu ya Tanzania ilichokifanya? Kuna vitabu vimepigwa marufuku, Sheikh, umeviona? Wizara ya Elimu kuna vitabu imepiga marufuku, ni vitabu vichafu viovu, vimeshaingia nchini kwa kisingizio eti ni elimu. Serikali yetu, Mwenyezi Mungu awape baraka katika usimamizi huo. Mmefanya jambo la baraka sana, Mungu awape baraka. Mheshimiwa Rais, makamu wako wa rais na waziri mkuu na timu yenu na waziri wa elimu, Mwenyezi Mungu awalinde na awape baraka kwa kukihami kizazi cha Watanzania. Nyinyi wajibu wenu mmefanya, tumebakia sisi wazazi. Kila mzazi asimamie yake. Mtu mmoja kanipa kazi, shekhe, ananiambia shekhe, nataka mke mwema, binti mwenye kusali. Nikamuuliza, we mwenyewe mwema? Akasema shekhe, inawezekana ataniongoza. Hivi samaki aliyeoza hata akikaangwa kwa viungo vyote, viungo vya India na Arabuni na Somalia, atakuwa mtamu huyo samaki? Kama kaoza kaoza tu, sawa? Kama kaoza kaoza tu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimamie malezi. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Lakini ningeziomba shule za Kiislamu, niwaombe shule za Kiislamu, Sheikh, wakati na wewe utakuwa na marafiki zako, kuna kitu kinachofanyika kila Ijumaa katika shule za Kiislamu, ndio siku ya michezo. Hapana, siku ya Ijumaa kwa sisi Waislamu ni siku adhim, isiyo siku ya michezo. Wekeni Jumatatu mpaka Alhamis, Ijumaa iachwe, iwe ni siku ya kusoma tu, na kama sivyo itafutwe program nyingine. Sawa, itafutwe program nyingine. Serikali imetekeleza wajibu wake kupitia Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mungu akupe baraka katika kazi yako. Ma headmaster, ma headmistress, matron, matrons, sawa, ma academic officer wa kila shule, tusimamie haya. Hali ni mbaya. Siku moja nimekwenda shekhe mkoa mmoja, nimemkuta mtoto wa kiume amevaa mkufu kwenye mguu, mkufu kwenye mguu, cha ziada ana pete amevaa kwenye kidole mguu wa kushoto, mkufu amevaa mguu wa kulia, kidole cha mguu wa kushoto kabla ya cha mwisho amevaa pete. Nikamtazama yule mshikaji, nikaona mtoto papai, ili papai, yani papai kweli kweli, ambayo limekuwa njano. Nyewe mnasemaje? Mtoto wa kiume kuvaa pete kwenye kidole, nani huyo? Papai hilo linaliwa, linaliwa. Na hivi sasa hali ni mbaya. Hivi mna habari hapa Tanzania tayari ipo midude kama hii? Sheikh, simesikizi habari. Tuna haki ya kukemea, hatuna haki? Hali ni mbaya. Hivi mtoto wa kiume inakuwaje mpaka unakuwa kama bodaboda alafu unamuinamia mwenzako anakupanda nyuma? Unakuwa kama bodaboda. Inakuwaje? Tuseme ukweli. Nani amepata kumuona jogoo anamuingilia jogoo mwenzake? Semeni ukweli. Naam? Hakuna. Nani amepata kumuona beberu pamoja na ndevu zake beberu kumuingilia beberu mwenzake? Nani? Nani amepata kumuona nguruwe pamoja na amepata? Lakini mwanadamu, mwanadamu, hapana, hapana. Hawa ni watu wa kutengwa. Na kuombeni Watanzania wote, tatizo hili la ushoga tunasema no, mara trillion no. Na kama ni misaada ibakie huko huko, na kama inaletwa misaada kwa sababu ati tukubali hii tatizo, basi hiyo meli au hiyo ndege ife na waangamie wote waliomo mle ndani. Watanzania tubakie na heshima. Mmenielewa vijana? Tubakie na heshima vijana wa Kitanzania. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi siko tayari kiongozi wa nchi hii ni mwanamume mwanamke atakayetetea ushoga, Mimi kura simpi, na hata kama ibilisi ningemuona ningeambia wewe hilo achana nalo, lakini ibilisi siwezi kumuona. Ningemuona ningemwambia, na nina uhakika ibilisi mwenyewe anasema kweli mimi nimemwasi Mungu, lakini wewe umenizidi. Nyewe mmepata kusikia ibilisi anagongwa? Kuna ibilisi papai. Ibilisi yakubali, lakini mwanadamu kwa nini unakubali kwa papai? Hii ni hatari. Hii ni hatari. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Nimebakiwa na dakika 2 hapa, dakika 3. Tusimamie malezi watoto, swala, Qur'an. Waislamu wenzangu, kuna wengine tuna uwezo. Ukiona kumpeleka mtoto wako madrasa tabu, sawa, mtafute mwalimu wa madrasa. Shekhe, njoo hapa kila mwezi mimi nitakupa 100,000, nisomeshe wanangu Qur'an. Angalia ratiba yako. Nyewe mnasemaje? Ni sahihi si sahihi? Ndivyo inavyotakiwa. Sawa. Bwana, watoto wangu wanarudi shule saa 11, sawa, mimi nitakuja saa 12. Tumeelewana ndugu zangu? Tuwalee watoto malezi haya mema ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupate radhi, kwa sababu hawa wanaofanya mema nao wamelelewa malezi mema. Wamelelewa malezi mema, ndiyo maana wanafanya haya. Kila mmoja aondoke na jukumu hili. Kila mmoja aondoke na hili jukumu ili ajue ni wajibu. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atunyoshee mambo yetu. Kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa hospitali wapo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa ambao wana matatizo mbalimbali, Allah awape afya njema na wanatafuta riziki zao. Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu aibarikie serikali yetu, iendelee kusimamia na kuyakataza maovu, kusimamia uadilifu na kukataza maovu katika nchi yetu, ili iwe ni nchi yenye heshima katika dunia na Afrika, kwa sababu Watanzania tuna neema moja ambayo hamuijui. Tuna neema ya amani. Kweli si kweli? Unauzaje chips mpaka saa 12 asubuhi? Ni kweli si kweli? Wakazi wa Ilala si mnalijua hilo? Naam. Wakazi wa Kariakoo si mnalijua hilo? Kinondoni, hujaenda Mbagala huko, hujaenda Magomeni, hujaenda Manzese, hujaenda Sinza kwa wajanja, hujaenda huko TMK kwa wanaume, hujaenda Tandika. Ukienda Tandika unatandikiwa kweli huko. Tuna neema. Sheikh, ushafika Afrika Kusini? Umeshafika? Ulikwenda mji gani? Cape Town. Katika hii fi sabilillah umekaa kama siku 40. Sasa ukitaka kujua thamani ya Tanzania tembea. Ukitaka kujua thamani ya nchi hii tembea. Sizungumzi kwa sababu ati CCM wamenipa mzigo. Kwanza wananisogelea vipi? Wananianza vipi? Wananipa nini? Mimi na la ilaha illa Allah. Alafu tatizo langu ni kwamba simaindi kula, ndio tatizo langu. Na kunywa chai sana sana. Wewe usije ukapata tabu, sijui unaandaa chips, sijui mikate ni sili, si mlaji. Na wanaonijua wananijua, mimi sio mlaji. Ni mtu wa chai sana. Sawa? Na kunywa chai sana sana. Sasa mambo ya kupika pika sijui vipishi vipishi havisumbui. Sawa? Sasa mpaka unasema huyu ananipa mzigo, kwanza ananisogelea vipi? Kwa sababu alafu sina chawa. Sina timu ya chawa mimi. Mimi natembea kivyangu vyangu tu mwanangu. Si mnanijua? Mimi natembea kivyangu vyangu tu. Yaani sitembei na mtu. Nikikaa na washikaji kidogo tu, alafu nimesepa. Lakini ikibidi nasema ukweli, nasema ukweli. Na ukimaindi unajua ni wewe. Kwa mfano, pahala wanatajwa mateja na wewe unakasiria wakati wewe sio teja, wewe ni nani? Teja. Yakitajwa mapapai kwamba mtoto huyu papai, alafu unasema kwa nini bwana anasema watoto papai? Yeye mwenyewe nani? Papai. Analiwa. Sasa vijana wa Kiislamu jitambueni. Halafu mnavaa bangili. Vijana mnavaa bangili. Vijana mnavaa cheni. Vijana mnavaa masikio, hereni. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, dada yako kavaa bangili.
Mamako mdogo wa Buguruni kavaa bangili na wewe umevaa bangili. Ah, mama mdogo ni nani? Hii hatari.